Kile upandacho utavuna, mtu wa Mungu unayenifuatilia YouTube, mtandao wa kijamii, kile upandacho utavuna. Mtumishi wa Mungu yoyote upo duniani unanifuatilia, kile upandacho utavuna. Watumishi wa Mungu tuko site, tunapiga kazi namna hii. Unaona watu wapo, wako na mapanga, wapo kikazi zaidi, wanapiga kazi kwa sababu ya kujenga hema la Bwana au kanisa. Na niseme tu watumishi wa Mungu, wewe unasikia kusapoti, haujazuiliwa. Sapoti na Mungu wa mbinguni akubariki. Kile upandacho utavuna. Apandacho mtu lazima avune, kwa sababu Mungu anasema hata siku moja haijawahi kupatikana mtu amepanda mchicha akavuna maembe, akapanda embe akavuna sijui mti gani. Lazima kile upandacho utavuna, mtu wa Mungu. Niseme tu tamani kushiriki pamoja nasi katika kazi ya Mungu. Tunaendelea kupambana, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Watu wamejitoa kabisa kabisa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Niseme tu kwamba kuna faida kubwa sana ukimtumikia Mungu. Biblia inasema mtumikie Mungu kwa akili zako, kwa mawazo yako, kwa nguvu zako, kwa fedha yako. Fedha yako inatakiwa ifanye kazi ya Mungu na nguvu zako zinatakiwa zifanye kazi ya Mungu. Na kila kitu ulichonacho kinatakiwa kichukue nafasi, kitake place of God, yani kichukue nafasi ya kumtumikia Mungu. Watumishi wa Mungu ni hao. Tunahitimisha kazi muda huu na sahili, tunaelekea nyumbani. Tumetoka kufyeka mahali hapo, kupiga kazi, yani wamepiga kazi wakiwa na maana kwamba duniani mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni. Sasa usikose kusapoti. Una chochote, una 10,000, 200,000, milioni, nguvu zako unasikia kusapoti, upo karibu, unaweza ukasapoti. Uko sehemu mbalimbali, unaweza ukasapoti kwa fedha yako, kwa mawazo yako, kwa maombi yako. God bless you. Tunakupenda, tunatamani ushiriki baraka hizi ili uonane na Bwana. Tunahitaji fedha, tunahitaji mawazo yako, tunahitaji maombi yako. Kuna wakati tunahitaji hadi bati, tunahitaji bando nyingi sana, lakini ni bati kama mia hivi. Tunahitaji bati 100. Unaweza ukasikia moyoni mwako kusapoti, kufanya, fanya, usizuiliwe na mtu yoyote.
Niende
Watu wamejitoa, wameacha kazi zao, shughuli zao, wameamua kufanya kazi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, niseme tu kuna raha ukijua kutoa, ukijua kumtumikia Mungu kwa akili yako, kwa mawazo yako, kwa fikra zako, kwa kila ulichonacho, kuna thamani kubwa sana mbele za Mungu.
naye mjini 12. Ina maana itakiwa na iliko kuna ingine pale nilipokea muda ule,
Mungu haangalii fedha, anaangalia vitu vingi sana. Huna fedha, unaweza kuwa na nguvu, unatamani kwenda kufanya. Mungu akubariki. God bless you. Glory to God. Glory to God. Glory to God.